Dozen Selection.
Au mimi ninavyoamini siku zote kwenye mafanikio ni watu, kwa sababu watu wanaleta vitu. Kwa hiyo wako watu walihusika kwenye safari yangu ya maisha ya muziki, wako watu walihusika kwenye safari yangu ya maisha ya kawaida kukua hapa nilipofika, wako watu walihusika kwenye maisha yangu ya muziki hapa ninapotumikia. Nikisema nianze kushukuru kwa mmoja mmoja naweza nisimalize, lakini wako watu wengi wanaofahamika kwa namna moja au nyingine. Na nitoe tu shukrani zangu za dhati kwa wale watu ambao wameweza kuwa daraja na bridge kwenye maisha ya safari ya muziki ya Barnaba. Na nikisema haya watu wengi mnafahamu, baada ya kutoka ngazi ya nyumbani kwa baba na mama kwenda kwenye ngazi ya mtaani nilipolelewa na kuja kwenye ngazi ya industry naotumikia, mimi nimelelewa na kupokelewa na marehemu Ruge Mutahaba ambaye kwa sasa amefariki na yuko mbele ya haki, lakini nafahamu tuko naye hapa leo kinafsi na kiroho. Safari yangu ya muziki kutoka nyumbani kwenda mtaani, kila mtu alikuwa anafahamu Barnaba anapenda muziki. Lakini kama ninavyosema, watu wanaleta vitu. You can be someone without someone. Lazima upate watu ndio, si ndio? You know? Kwa hiyo nilipenda muziki, nilikuwa mtaani. Kitu ambacho najivunia kwenye maisha yangu, kiniambia nikwambie, sio kuimba vizuri tu. It's permanent relationship communication, interaction. Si ndio? Nikisema permanent relationship communication maana yake ni mahusiano mazuri ya watu. Hata leo kuna sura unaziona hapo unaweza kushangaa huyu naye kaja kwa Barnaba. Watu wengine washazoea ili kumuonesha mtu kama unafahamiana naye na unajuana naye lazima mpostiane Instagram, the whole social media platform huko na sehemu zingine, lakini sio. Inaweza kama mimi na wewe hatuko washikaji Instagram, Facebook, Twitter, lakini still tunaongea na mahusiano yetu ni makubwa zaidi ya yule ambaye tunahusiana naye kwenye mitandao ya kijamii. Naweza msione picha yangu na Babu Tale wala Fela wala Steven Nyerere sana, lakini huenda tunaongea, tunasuluhisha mahusiano huku, kesi za nyumbani nini, tunakopa vibomu vya chumvi you know. Kwa hiyo ukiniambia nikwambie vitu vitatu ninavyojivunia kwenye maisha yangu ya muziki ni namna ambavyo nimeweza kurelate mahusiano yangu na watu, lakini ambavyo nimeweza kuishi kwenye misingi ya discipline na nidhamu kwenye hii industry ambayo nimetumikia, lakini pia ambavyo nimeendelea kuwa mkarimu na msikivu. Haimaanishi kwamba mimi ni msafi kuliko wote. Kuna muda kama mtoto najikwaa, natereza, lakini ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ni haraka kuregret na kufahamu ambapo nimeteleza na kupokea nikishauriwa. Kwa nilitoka mtaani nikalelewa, watu wakajua napenda muziki, nikaenda THT. THT nikafanya interview ya kwanza ambayo kimsingi kiukweli sikuwa kwenye kiwango kinachostahili. Dada yangu Mwasiti upo? For sure. Kwa hiyo nilifanya interview na audition, nikawa niko chini ya kiwango na nilikuwa sistahili kweli. Lakini kipindi naondoka, mtu mmoja tu alinisikia ambaye ni marehemu Ruge, akasema, wewe kijana ndio ulikuwa unaimba eh, turudi tena uimbe. Nikaimba. Akaniambia, "Se, mruhusuni, nahisi ana kitu. Nahisi ana kitu, mpeni muda azugezuge, anaweza kaa na kitu." Kwa hiyo ile mpeni muda anazugezuga ndio Barnaba amesimama hapa leo. Kwa ishara ya Ruge Mutahaba na everybody ambaye amesupport pale THT. Hiyo ni ngazi ya kutoka nyumbani kuja kwenye industry ambayo naitumikia. Baada ya pale safari yangu ilikuwa nzuri, nilitengeneza mahusiano na watu, nilijoin na watu, THT ilinikuza, nililea kwenye misingi yake mizuri, na watu wengine wakaja kumkuza Barnaba. Si THT tu peke yake ambayo imemkuza Barnaba. Kuna The Whole Media Station walicheza nyimbo zangu, The Whole Media Station walicheza video zangu, kila mtu aliparticipate kwenye engo yake. Kina Babu Tale washapeleka nyimbo zetu kwenye maradio mara nyingi sana kutupambania, kina Mkubwa Fella and everybody ambaye amesupport outside. Kwa hiyo siwezi kumention mtu mmoja mmoja, lakini kila mtu alipambania kwenye safari ya Barnaba. Ndio maana tuko hapa, ndio maana tunasherehekea miaka 18 safari ya Barnaba na mpaka kuwa hapa leo alipofikia. Jambo la pili, naelekea kusherehekea miaka 18 kwa maana nilipotoka mpaka kufikia hapa nilipofika. Yako mengi mazuri nimejifunza, nimepata, lakini ni mtoto ambaye nathubutu nimeenda kuwa daraja, au nimeweza kuwa daraja kwa wasanii wenzangu pia, kwenye serikali yangu, kwenye jamii inayozunguka. Because mimi ninachoamini, kioo cha jamii au unapoitwa kioo cha jamii ni kuirudishia jamii au kufanya mambo yanayopendeza jamii. Sometimes pia you should give it back to the community and society pia. You know? Na ningelisi pia kwa wasanii wenzangu tujitahidi sana kuwa commercialize, kwa sababu unapokuwa kioo cha jamii wewe ni daraja, unaweza ukahisi una communicate mwenyewe, lakini una communicate na watu wengi sana. Maisha yako ni mfano kwa vijana wanaokuzunguka. Maisha yako ni sura na picha nzuri kwa serikali. Maisha yako ni sura nzuri na funzo kwenye jamii na kuzunguka pia vile vile mtaani, vijana wanaojifunza kuwa kama wewe. Kwa hiyo tujifunze kuchagua pia saa nyingine na matukio ya kwenda nayo, kwa sababu tunaangaliwa na namba kubwa ya watu ambao wanatazama kama mifano. Kwa hiyo kiukweli nashukuru kwenye muziki huu nimeweza kuburudisha, At the same time pia kuelimisha, lakini pia kuirudishia jamii kwa namna moja au nyingine. Nimefanya kazi na NGO na mashirika mengi kama sehemu ya kuhamasisha kampeni mbalimbali za kuisaidia jamii, kwa mfano Kipepeo, Toto Foundation, kukemea mimba za utotoni na kadhalika, ambazo nyingi siwezi kuzitaja. Lakini pia nimeweza kuwa mchango kwenye serikali yangu kushiriki kwenye kampeni na awareness mbalimbali za kuhamasisha za amani au kwa namna moja au nyingine kuisaidia serikali yangu kwa ujumla. Kwa hiyo kwa kusema machache haya, nitambue uwepo wenu wote kuanzia ngazi ya serikali, ngazi za juu mpaka chini, wadau mbalimbali, marafiki zangu. Karibuni sana kwenye safari ya miaka 18 ambapo leo tunafanya reveal part ya kuonesha cover ambayo itabeba sura ya albamu yangu ambayo nasherehekea miaka 18 kwenye muziki. Lakini at the same time pia natoa album yenye nyimbo 18 na zote ni collaboration. Makofi kwangu jamani. Na hizo collabo sio collabo tu. Yaani ni namba ambazo zimekaa huko ndani, ni one of the biggest artists ambao wametoka ndani ya nchi na nje ya nchi pia vile vile. Na katika maisha yangu ya miaka 18 nimefanya muziki kwa muda mwingi sana, lakini pia kama unavyojua dunia iko kiganjani siku hizi. So lazima we need to building outside in other country, lazima tuende nchi zingine za nje kutangaza taifa, lakini pia kukuza muziki wetu. Kwa hiyo na mimi kwa namna moja au nyingine, hii ni albamu yangu ya kwanza ambayo imeweza kuparticipate na kushirikisha wasanii wa nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Makofi kwangu jamani. Lakini kizuri kwenye hii album pia nimeweza kushirikiana na wasanii wakubwa ndani ya nchi ambao huenda hujawahi kuwasikia wakijoin na Barnaba. Huenda hata hujawahi kuwaona wakiroll na Barnaba kwa namna moja au nyingine kwenye hizo sehemu ambazo mmezoea kwenye maauti huko. Lakini wapo ndani ya albamu yangu. Lakini pia hii ni albamu yangu ya kwanza ambayo imefanywa kwenye hadhi kwa sababu ya partner wangu ambaye nimemchagua kwenda naye kwenye hii shughuli ambaye ni Wasafi Media. Shout out to Wasafi Media kwa ujumla. Wao ndio wamebeba event hii na safari hii ya kusherehekea miaka 18 ya Barnaba na safari hii ya kupeleka albamu yangu hii kwa kufunga miaka 18 ya Barnaba ambayo tunaita 18 kubwa. Kwa shout out to Wasafi TV na Wasafi Media kwa ujumla, wao ndio wamefanya hii theme. Tumeshirikiana kwa pamoja tangu tunaanza, vikao ni vingi, tumekimbizana hapa na pale. Siwezi taja mtu mmoja mmoja, lakini the whole team kutoka Wasafi Media ambao wameparticipate, shout out to you guys. Lakini pia kama Wasafi inavyosema, Wasafi ni ya wote au ni yetu sote. Na ndio maana unaona sasa mimi Barnaba pia kama mfanyabiashara nimeenda kujoin na Wasafi kwa sababu hii pia inaonyesha namna gani umoja unahitajika kwa jumla. Inaweza ikawa pia tuna macho tofauti ya kutazama, labda tukipeleka vitu Wasafi hivi kwa lakini vinakuwa. Kwa ishara tu Wasafi na hadhi niliyopewa kutoka Wasafi ni kama unavyoona Wasafi vile vile. Kwa makofi mengi kwa Wasafi Media pia. Lakini pia kama nilivyosema, Barnaba amekuwa kutoka huko chini mpaka kufika hapa, sio Wasafi peke yake. The whole media station ambao wamemsupport Barnaba, the whole blogs, wako watu wengi sana kwa ujumla ambao tuweze kuwashukuru. Na mimi ni mtu wa kila mtu. Kwa kama kuna mtu yoyote pia nimewahi kumkwaza au kumkosea kwa namna moja au nyingine, wakubwa zangu nani, wadogo zangu, rafiki zangu, naomba nichukue muda huu pia au kwa siku hii ya leo kusema samahani, kumradhi kwa chochote pale ambapo tumekosana jamani. Lakini second, vitu viwili vya mwisho, hii albamu yangu ina nyimbo 18 na zote ni collaboration. Kuna ngazi tatu, kuna wale wasanii wakubwa kabisa, kuna wale wasanii ambao tuko kwenye range yetu sisi, lakini pia nimetoa nafasi kwa new generation kadhaa ambao wanafanya vizuri. Kama unavyojua sisi ni wakubwa, lazima tuwe daraja la kuvusha watu wengine pia kuendelea. Lakini kitu cha pili, hii albamu yangu ina nyimbo 18, nasherehekea miaka 18 na asilimia 18 nitakachokipata kwenye show including na zile royalties nitakazopata kwenye mauzo ya album, hiyo asilimia 18 itarudi kwa jamii, yani we giving back to the society. Kwa watoto wenye premature. Shout out to dada yangu Doris Morel popote ulipo, lakini yeye ni mtu ambaye pia tumeamua kwenda naye. Tutarudisha kwa watoto wenye autism, watoto wenye ulemavu na wanahitaji bima za afya, na makampuni mbalimbali na wadau ambao mnaweza mkajitokeza kutujoin na kuendelea kutusupport, kutusponsor kwa sababu bado tuna muda. Karibuni, kwa sababu hili tukio ni burudani, lakini at the same time pia tunairudisha jamii na tunaelimisha jamii, lakini pia kurudisha matumaini kwa wale watu ambao hawajiwezi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata wewe uliyekuwa hapa leo ukikosa kwenye show au ukikosa kuja kwenye album, still umesupport asilimia 18 kwenye jamii tunarudisha, kwa sababu umekuwa mchango wa kuwa awareness kwenye kuhamasisha. Makofi kwenu jamani. Sasa twende straight kwenye point. Leo ni reveal part. Mtabahatika kuona cover ya album ambavyo inaonyesha. Mopao amechange kidogo kokoto alipo leo. Lakini vitu vingi vimebadilika. Barnaba amekuwa kwa hata cover ukiona, yani from the strategy utaona cover ni kali, picha ni kali, font hazijakosewa, very professional As I told you, Wasafi Media number 1, si ndio? Kwa hiyo mambo yamepangwa. You know, everybody they call me Barnaba Classic. Yani classic tena na msafi. Kwa hiyo, as you know, mambo ni masafi tu, si ndio? Kwa hiyo tutaona album cover yangu ambayo ni font. Tutaona majina ya nyimbo, lakini hamtabahatika kusikia wimbo hata mmoja. Poleni kwa hilo. Lakini pia wala hamtajua wala mtaweza kuona ni nani ambaye amefichwa humo ndani. Kwa mtaona tu majina ya nyimbo leo. Kweli eh? Hapana, mipango ni mingi sana. Si ndio Tabu?
Naam.
Si ndio?
Naam.
Ni strategic, mtaona tu. Lakini leo tuta reveal front cover. Tracklist itasemwa kulingana na promotion inavyozidi kwenda. Lakini pia la tatu ambalo ni kubwa, tunathubutu kusema tunatangaza rasmi tarehe ya show itakayofanyika Mlimani City. Si ndio Bwana Tambwe? Na niruhusu Bwana Neri, ruksa.
Naam. Naam. Twende. Twende.
Bado kidogo. Nadhani atakuja kuisema nayo baadaye, lakini wataisema tarehe rasmi ya tufatuke.
Tufiatuke tu. Basi doze doze.
Tutasema tarehe rasmi ya show ambapo ni Mlimani City, lakini tutaona tracklist na majina ya nyimbo, lakini pia tutaona na jina la album official ambavyo limekaa, na album inaitwa Love Sounds Different. Kwa hiyo utajua namna gani. Lakini pia kifupi cha Love Sounds Different maana yake ni LSD. Na kwa lugha ya kawaida LSD maana yake ni drugs. My music is drugs. My music is medicine. If you got your problem on your mindset, when you drink my music you're going to be fine in 100%. Si ndio? Kwa kama unaumwa unajisikia vibaya ukisikiza muziki wa Mopao Classic utajisikia uko okay. Kwa hiyo you guys are most welcome, karibuni sana.
Yeah.
Bila kusahau viongozi wangu wote ambao mmeshiriki hapa kwa mmoja mmoja siwezi kutaja. Shout out kwa kakaangu Steven Nyerere, shout out kwa mkurugenzi, mbunge Babtale, Said Fella, Shilole, Koshamte na wengine wengi ambao mmekuja, kakaangu Kenan Dogo Janja, marafiki zangu wengi, kakaangu Mrisho Mpoto. Lakini pia event yangu tiketi meza ni milioni 1. Makofi kwa hilo. Msishtuke. Meza ni mti. Hebu tuseme mti. Ni mti mmoja. La ndogo sana hiyo kwako Shilole. Unaingiza vyakula mpaka milioni 10 kwa siku. You know? Lakini tuna regular ambayo ni 100,000 na shilingi 50,000 pia, hatujataka kuwapunja watu pia. Lakini meza ni milioni 1, afu kuna tiketi ya mtu mmoja mmoja ambayo ni 100,000. Na event itakuwa very classic kweli kweli. Kwa hiyo leo tutatangazia, lakini pia anaweza kuanza kununua meza kuanzia leo, sawa, ruksa. Na unaweza useme tu kwa sababu nampenda Barnaba na anasherehekea miaka 18, mimi nitanunua meza kwa milioni 20 pia. Naona milioni 1 ndogo, sawa, it's okay pia. Tunaruhusu hilo. Kwa hiyo yako mengi, lakini pia nadhani yuko mkurugenzi Nelly pale atakuja kuyasema baadaye. Mimi nitakuachia ratiba iendelee, lakini nadhani nina performance pia kidogo hapa ya kuimbia watu baada ya muda.
Naam. Baadaye baadaye kidogo.
Baadaye kidogo. You guys are most welcome. Haya yalikuwa ni machache yangu kusema na kushukuru. Lakini nawashukuru watu wote ambao mmeshiriki kwenye safari ya Barnaba ya muziki miaka 18. Wale watu ambao mmenilea, shout out to THT, shout out to everybody ambaye amesupport, kila mtu ambaye ameshiriki kwa engo, the whole media ambao mmekuja hapa leo na hata ambao mjakuja nyumbani. Mimi ni mnyenyekevu na nakuja kwa unyenyekevu mbele yenu kusema asante. Na kama kuna sehemu nimeteleza au nimeongea vibaya au nimemkwaza mtu, you guys, I'm sorry kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awajalie neema. Karibuni sana tuenjoy muziki mzuri. This is Barnaba Boy Classic. How you doing?
Naam.